Kwa jina naitwa Zakia Ramadhani. Ni mtoto wa kwanza katika familia yenye watoto 10. Mama yangu anaitwa Zubeda Hassani, pamoja na baba yetu alikuwa anaitwa Saidi Ramadhani, ambaye hapo tulipokuwa tukiishi alijulikana zaidi kwa jina la Mzee Mkude. Familia yetu ilikuwa miongoni mwa familia masikini zaidi zilizokuwa zikiishi katika kijiji cha Mbingu, kijiji ambacho kiko katika wilaya ya Ifakara mkoani Morogoro. Hatukuwa na fedha. Baba yangu alikuwa ni mkulima mzuri sana wa mpunga, na mara kwa mara aliamka asubuhi sana na kuelekea shambani kulima, huku mama akibaki nyumbani akiandaa uji, na unapoiva tunaondoka pamoja na kuelekea huko shambani. Maisha yalikuwa ni magumu sana, yalituumiza, lakini hatukuwa na jinsi. Ilikuwa ni lazima kupambana usiku na mchana ili tupate angalau fedha za kufanya mambo yetu mengine. Maisha hayo ya kimasikini niliyachukia mno. Niliyachukia sana maisha hayo. Nilitamani kuwa na fedha za kuyabadilisha maisha hayo. Angalau baba yangu atembelee gari zuri, awe na nyumba nzuri, na hata kufanya biashara ambazo zitamuingizia fedha nyingi zaidi. Hizo zilikuwa ni ndoto nilizoota kila siku, ndoto za utajiri, lakini kwenye maisha halisi ya kimasikini bado tulikuwa masikini wa kutupwa. Kula kwetu haikuwa ya uhakika. Kidogo maisha yanakuwa na ahueni wakati wa mavuno, hapo tutakula na kushiba, kwa sababu ni muda ambao tunavuna kile ambacho tulikipanda shambani. Tutanunuliwa nguo na kufanya mambo mengine, lakini kwenye kipindi cha upandaji mpunga tulikuwa kwenye wakati mgumu mno. Wazazi wetu hawakujua kitu chochote kuhusu uzazi wa mpango, na ndio maana walizaa watoto wengi, tena waliokuwa na utofauti wa umri mdogo sana. Mimi ambaye ndiye nilikuwa mtoto wa kwanza nilikuwa na miaka 20. Aliyenifuata ambaye ni mvulana aliitwa Huseni alikuwa ni miaka 19, yani watoto wote 10 tulipishana mwaka mmoja mmoja tu. Sikuwa na elimu, sikubahatika kuingia darasani. Wazazi wetu hawakuwa wamesoma na hawakuamini kabisa kama elimu inaweza kumsaidia mtu kupata mafanikio. Kipindi cha nyuma waliambiwa sana watupeleke shule kujifunza, lakini walikataa kwa kuamini kwamba hata usipokuwa na elimu ukitafuta fedha utazipata tu. Cha msingi uwe na moyo wa kutafuta. Unaweza kwenda shule ukapoteza fedha, kumbe Mungu amekwisha kuandikia maisha ya kitajiri hapo baadaye. Uje kuolewa na milionea au hata wewe kupata fedha kupitia biashara nyingine, aliniambia baba, tena kwa ujasiri mkuu, huku akiniangalia machoni. Nilichokigundua ni kwamba baba hakuwa na fedha, hakuwa na uwezo wa kutulipia ada, na ndiyo maana hata sababu alizozitoa hazikuwa na mashiko hata kidogo. Sikutaka kuingilia. Niliendelea kubaki nyumbani mpaka nilipofikia umri huo wa miaka 20. Sikuwahi hata kuingia darasani kusoma mpaka nafika umri huo wa miaka 20. Miaka 20, lakini bado niliendelea kuishi na wazazi. Sijui kama nililogwa au la, lakini ukweli ni kwamba kila mwanaume niliokuwa naye aliniacha siku chache kabla ya ndoa, kisha kumuoa mwanamke mwingine. Nakumbuka nilikuwa na mwanaume aliyekuwa anaitwa Hamisi Sultan, ambaye huyu alinipenda sana na tulipendana. Alikuwa ni mkulima mzuri sana kijijini kwetu. Alijituma sana kijijini kiasi cha kufikia hata kumiliki mashamba yake mwenyewe ya mpunga. Wazazi wangu walimpenda, lakini kitu cha ajabu kabisa kilichotushangaza, wiki 2 kabla ya kufunga ndoa akaniacha na kumuoa mwanamke mwingine. Iliniumiza sana moyoni. Sikuwa na jinsi. Nililia sana na mwisho wa siku nikasahau na kuendelea na maisha yangu ya kawaida. Mwanaume wangu wa pili aliyefuata alikuwa anaitwa Abdul Maliki. Alikuwa ni mzuri sana wa sura. Nilimpenda mno.
Lakini wiki 3 tu kabla ya kufunga ndoa akaniacha na kumuoa mwanamke mwingine. Hayo yote yalitokea, yaliniumiza mno. Sikuamini kama ndiye mimi niliyekuwa nikipitia maisha hayo. Sikuamini kabisa kama mimi Zakia ndiye niliyekuwa napitia maisha hayo. Hawakuishia wanaume hao tu, walikuja wengine kama watatu, lakini matokeo yalikuwa yale yale. Siku chache kabla ya ndoa naachwa na anaolewa mwanamke mwingine. Kila aliyetaka kunioa wiki chache kabla ya kufunga ndoa aliniacha. Sikutaka kukubali. Nilichokifanya ni kufanya uchunguzi wa kujua tatizo lilikuwa ni nini, na nilichogundua ni kwamba sababu kubwa ilikuwa ni umasikini, na pia familia kuwa kubwa ilisababisha. Familia yetu kuwa kubwa ilisababisha wanaume waliogopa kunioa kwa kuwa walijua kwamba sisi ni masikini. Familia ya watoto 10 ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba wakaona kama wangenioa basi wangebebeshwa mzigo mkubwa wa kuitunza familia. Nikakata tamaa ya kuolewa. Sikuona kama kuna mwanaume mwingine angekuja kunioa. Nililia usiku kucha. Nilimlaumu Mungu, lakini pamoja na kulia kote, lawama zote nilizozitoa, ukweli utabaki pale pale kwamba hakukuwa na mwanaume aliyetaka kunioa. Yani sababu ya umasikini tu, yani sababu ya kuwa na familia kubwa tu. Nilijiuliza maswali mawili mawili. Majibu yake yalikuwa yenye kuumiza mno. Maisha yaliendelea. Hapo kijijini kulikuwa na familia nyingine zilizokuwa na uwezo wa kifedha. Zilikuwa na nyumba zenye mabati. Nyumba zao zilijengwa kwa matofali. Hizo hizo familia ndizo zilizotuletea dharau sisi masikini. Kulikuwa na mambo mengi sana yaliyokuwa yakiniumiza, lakini hili lilikuwa la kwanza. Sikuona sababu ya kudharaulika kwa kuwa hakukuwa na fedha. Sikuona sababu ya wazazi wangu kudharaulika kwa kuwa tu kila siku walivaa mavazi yaliyochakaa. Nilitaka na sisi tupewe heshima kama watu wengine. Moyoni nilitaka na sisi tupendwe na kuthaminiwa kama watu wengine. Ila hayo yote yasingewezekana bila kuwa na fedha. Baba, hizi dharau zitakwisha lini? Nilimuuliza baba. Mpaka tutakapokuwa na fedha, Zakia. Na hizo fedha tutazipata lini baba? Sijui. Cha msingi tuvumilie. Kuna siku Allah atafanikisha jambo. Aliniambia baba maneno ya kutia moyo. Uso wake ukajawa na tabasamu pana. Lakini nilijua kwamba lilikuwa ni tabasamu la kuniridhisha tu. Ila kwa kupitia macho yake niliona ni jinsi gani alikuwa na maumivu moyoni mwake. Siku ziliendelea kwenda mbele. Maisha yalizidi kutupiga. Na kila siku iliyoingia nilisema afadhali ya jana. Moyo wangu ulikuwa kwenye maumivu makali sana kwa ajili ya vitu viwili tu. Kitu cha kwanza ni kwa jinsi familia yetu ilivyokuwa imetafunwa na umasikini. Lakini kitu cha pili kilikuwa ni jinsi wanaume waliotaka kunioa, kuniacha na kuwafuata wanawake wengine. Baada ya kuona kwamba maisha yanakuwa magumu sana, ndipo nilipoamua kuwaita wazazi wangu na kuwaambia kwamba nisingeweza kuishi kijijini kwa sababu hakukuwa na kitu kilichobadilika kwa miaka yote. Kwa hivyo nilitaka kuondoka kuelekea jijini Dar es Salaam.